Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Wenyewe nyuki wadogo wananisaidia kusomesha watoto kwa sababu nauza mzinga, mara nyingine kuuza mzinga mmoja 200,000.
Utajiri wa nyuki wadogo.
Kwa asilimia 75 wao ndio wasababisha tuna survive kimaisha huku kijijini.
Ili mtu aweze kufuga nyuki wadogo, kuna vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kuzingatia ili aweze kuwa na makundi yenye afya na atakayomsaidia yeye kupata asali.
Nasikia harufu ya hela, harufu ya hela. Hapa ni kwenye banda la mfugaji wa nyuki wadogo hapa wilaya ya Arumeru. Ana mizinga takribani 200. Kwa bei ya sasa ya asali ya nyuki wadogo lita ni shilingi 40,000. Mzinga mmoja kama huu anaweza akapata lita kama 7 na ana mizinga 200. Kwa haraka haraka huyu akivuna hakosi milioni 4. Kupitia ufugaji nyuki wadogo anatunza mazingira huku akipata mahitaji yake ya kila siku. Kipindi cha leo tutakufahamisha zaidi kuhusiana na ufugaji wa nyuki wadogo na namna ambavyo unaweza ukajipatia utajiri wa kutosha kupitia ufugaji wa nyuki wadogo huku tukitunza mazingira yetu, tukihifadhi misitu yetu.
Nilianza 2005 na baada ya kuona babu yangu alikuwa anafuga nyuki, sasa na mimi nikafikiri ngoja nifuge kisasa kuliko yeye. Kwa hiyo ndo nikaanza kuona nijitahidi kufuga ili nipate maisha. Yeye alikuwa anafuga tu mizinga ya kienyeji na mimi nikaja kubadilisha baada ya kusoma na nikaona nifanye kwa kisasa zaidi. Nijitahidi tu kwa sababu ukifuga nyuki inakusaidia ili kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu mara nyingine tunafuga ili tupate kusomesha watoto, tupate na hela za kuwasomesha watoto na kutunza mazingira. Nilianza na mizinga 5 mpaka nikafikia mizinga sasa hivi na mizinga 200. Baada ya ile mizinga ya babu yangu ya kienyeji nikaanza kuizalisha. Kawa nazalisha taratibu mpaka baadaye nikapata hii mizinga ambayo ninayo sasa hivi. Haya makundi yanapatikana hapa hapa nyumbani, mara nyingine tunazalisha, lakini wakati huo tulikuwa tunapata hata huku mashambani kwenye ile miti ya mikubwa mikubwa ya zamani. Kama kuna ile miti inayooteshwa yale magebrelia yale makubwa tunatoa huko, baadaye tunayahamishia kwenye mizinga yetu. Kweli nimejifunza vitu vingi kwa sababu kwanza wenyewe nyuki wadogo wananisaidia kusomesha watoto na mara nyingine napata faida kwa sababu nauza mzinga, mara nyingine kuuza mzinga mmoja 200,000, kama ni ada ya watoto napeleka shuleni. Kwa hiyo na mimi bado napata na asali na kwa ni inanisaidia kwa ajili ya watoto, kama anaumwa ni dawa. Navuna baada ya miezi 3. Lita moja ni 40,000.
Mbali na kupata kipato kwa kuuza asali, lakini mfugaji huyu wa nyuki pia anapata pesa kwa kuuza makundi ya nyuki.
Kundi moja tunauza shilingi 100,000. Kundi kama hili ni likubwa, anaweza kagawa mara mbili. Kwa hiyo hata tukimuuzia 100,000 ni sawa, kwa sababu linaweza akaligawa likawa mawili. Kwa hiyo atakuwa amenunua kwa 50 na 50. Yaani kwenye mzinga tunaona kwamba ili kundi limeshakuwa kubwa, kwa hiyo tunalijua. Ili kuvutia kundi liwe kubwa tunaweka na asali yake. Kwa hiyo mara nyingine inaongezea, inapata chakula kwa ili lisiame. Vitu kama hivi mara nyingine ukirina hivi nyuki anaviziba tena, anaendelea kuweka asali. Badala wakati wa babu zetu walikuwa wanavikamua na mikono. Sasa maana yake akikamua unampa nyuki kurudi pale mwanzoni. Kwa hiyo badala ya kuzalisha asali anakuwa anatengeneza hiki nani hivi viungu. Hivi vinachukua muda mrefu, inaweza kumaliza mwaka anatengeneza. Sasa ndio sisi tukaja na elimu ya kutoboa hivi viungu.
Pia familia ya Rafaeli inashiriki kwenye mradi huu wa ufugaji nyuki na hata wamepewa elimu ya umuhimu wa uhifadhi.
Nyuki wadogo ni rafiki kwanza wa mwanadamu. Kwanza hang'ati, cha pili hamna chakula kingi unayotumia kumlisha, anajitafutia mwenyewe. Alafu nyuki wadogo wanatupa sisi faida ya asali na kutukimu kimahitaji ya kimaisha. Nyuki wadogo kwa asilimia 75 wao ndio wasababisha tuna survive kimaisha huku kijijini. Kwa sababu kila nikitaka uhitaji wa pesa natoa asali, nauza, napata kile ninachotaka. Kwa hiyo sisi Tumia mradi huu kujiendelesha, kulinda mahitaji yetu yasipungue nyumbani. Kama sio mradi huu nisingekuwa ni hivi nilivyo. Cha kwanza nisingekuwa na ng'ombe, nisingekuwa na hizi kuku, mbuzi, hata shamba tumenunua kutokana na mradi huu wa nyuki wadogo. Kwa hiyo nyuki wadogo wametusababisha hata watoto wetu wanasoma kutokana na nyuki wadogo. Tokea tumekuta watu wanaharibu mazingira, tunatoa taarifa kwa mamlaka husika. Cha kwanza, kutokana na kwamba nyuki wanategemea sana miti iliyopo huku porini kutoa maua, kuleta asali. Na hewa hii, hali ya hewa iliyo nzuri hapa ni vile tunalinda mazingira. Ingekuwa nyuki hawapo, kwa sababu nyuki hawezi kukaa sehemu kame, anapenda sehemu yenye miti kama ilivyo hapa. Mimi binafsi nikikuta mtu anaharibu mazingira, cha kwanza nitatumia sheria ambazo zipo kwa ajili ya kulinda mamlaka husika ili kesho yangu iwe nzuri, kwa sababu nyuki hao ndio wanasababisha sisi tunaendelea kuwa na siku nzuri, maana tunawategemea asilimia nyingi sana. Kwanza naambia vijana wajibidishe kwenye kutafuta miradi kama hii, kwa sababu haina gharama nyingi, tofauti ya kuenda kulima shambani, kwenda kutafuta bodaboda kule. Waje tuwape ushauri wa kufuga nyuki ili tuweze kujiendeleza kimaisha,
Namsaidia kwa kutunza miti, najitahidi kuotesha maua kwa ajili ya kupata, kwa sababu wale nyuki wakichovya kwenye maua ndio tunapata ile asali. Huu mradi wa ufugaji wa nyuki unatunufaisha kwa tunapata faida ya kusomesha watoto, tunapata mahitaji yetu ya kila siku, na pia unatunza mazingira. Nimejifunza mambo mengi kwa sababu kwanza faida ya ufugaji nyuki, zile nyuki tunapata faida, tunapata huko asali, ile asali tukiuza ni hela, tunapata faida ya hela na pia ni dawa. Tutunze mazingira ili tupate mafaida ya mazingira kuwa mazuri.
Pia mfugaji huyu wa nyuki wadogo anafanya kilimo endelevu. Amefundishwa namna ya kufanya kilimo ambacho hakiharibu mazingira. Amepata kipato kupitia asali aliyouza. Amenunua ng'ombe, ng'ombe wa kisasa kabisa. Anatoa takriban lita 20 kwa siku. Ana ng'ombe 6. Na vitu vyote hivyo anakiri mwenyewe kwamba kavipata kupitia ufugaji nyuki wadogo. Kanunua hawa ng'ombe kupitia ufugaji nyuki wadogo, ng'ombe wa kisasa wazuri kabisa. Hebu fikiria, akiuza maziwa lita 1 shilingi 1000, anatoa lita 60 kwa siku, ana shilingi ngapi? Ukichanganya kile kipato anachokipata kwenye ufugaji wa nyuki wadogo, na shamba hili dogo ambalo amefundishwa njia bora za kilimo endelevu, anapata mazao mengi katika eneo dogo bila kutamani kwenda kuingia msituni kwenda kupanda mazao kule au kutaka serikali impe eneo lingine la ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za kilimo, kwa sababu anatumia njia sahihi ambazo zinatunza mazingira, zinatunza afya udongo wake, hatumii kemikali ambazo zitafanya ardhi yake ichoke, hatumii kemikali ambazo pia zitasababisha apoteze makundi kwenye mradi wake wa ufugaji nyuki wadogo.
Miti kama ya matunda tunaotesha kwa ajili ya nyuki ili tupate asali kwa wingi. Kwa hiyo nyuki anakuwa anazalisha asali kupitia hii miti, inatoa maua vizuri na ni ya matunda na tumepewa na TFS. Ndio.
Okay, na mbinu gani nyingine za kilimo ambazo unazitumia kuhakikisha kwamba haziathiri mradi wako wa ufugaji nyuki?
Sana sana tunatumia kilimo cha asili, kuweka mbolea za asili za ng'ombe za maji na kulima kwa kutumia rato. Kwa hiyo mara nyingine hatupigi dawa, sumu, nini hatutumii.
Mbali na kupatiwa miti bure na TFS, hata mafanikio ya mradi huu yanachangiwa na mahusiano mazuri ya TFS wilaya ya Arumeru na mfugaji huyu.
Kweli TFS inatusaidia sana. Mara nyingine tunapiga simu, wanakuja kama kuna changamoto wanatusaidia na mizinga, wanatupa kama mizinga 5 na mara nyingine ushauri. Kwa hiyo wako na sisi karibu sana. Na mara nyingine tuko kwenye karibu na hifadhi, kwa hiyo wanatushauri tuoteshe miti kwa ajili ya kupata maua.
kwa sababu sisi tunatumia ule ujirani mwema. Wao kama wao wanatuletea mizinga, tunaendelea kuhifadhi kama unavyoona kwenye miti hivi. Kuna mizinga ililetwa ya TFS ikawekwa, wakaja kuhamisha. Wanaweka ile eneo kwa sababu wanajua ni eneo salama tofauti na eneo lingine. Kutokana na jinsi walivyoona jinsi tunahifadhi mazingira, wakapenda tuwe majirani mema.
Hapa tuko katika kijiji cha Kilinga, wilaya ya Arumeru.
Kwa mdau wetu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye, tukimtembelea na kuja kumpa elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji nyuki wa nyuki wadogo. Lakini pia huwa tunampa elimu ya kuhusiana na namna ya kufuga wanyama wengine ili kuweza kuhifadhi msitu wetu, kwa sababu huyu ni jirani yetu, yuko jirani kabisa na msitu wetu wa hifadhi wa Mkoani Nkole. Huwa tunawaelimisha jinsi ya namna nzuri ya kuweza kuulinda ule msitu, kufuga ng'ombe wao au mbuzi wakiwa nyumbani ndani ya mabanda na kutokuwaruhusu kutembea au kufika katika msitu wa hifadhi. Tumewafundisha mfumo huu wa ufugaji ambao unafahamika zaidi kama zero grazing, ili tuweze kuhakikisha zaidi uhifadhi, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanafugwa vizuri, wanakuwa salama, lakini bila kuingia au kuharibu hifadhi za misitu pamoja na miti na mimea mingine ambayo inapatikana ndani ya hifadhi za misitu. Tunawafundisha na kuwashauri wadau wetu kufanya agroforest ili iweze kuwasaidia kuongeza kipato, iweze kuwasaidia pia kupata chakula, kupata maziwa kwa ajili ya watoto, lakini pia kupunguza ile urge ama tamaa ya kuweza kutafuta, labda nitafute mti mmoja pale ni udondoshe nipate kipato fulani. Mtu anakuwa anajua kwamba nina njia yangu ambayo ni halali na salama kwa ajili ya mimi kujipatia kipato. Mabadiliko ya tabia nchi ama mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri ufugaji wa nyuki wadogo na wakubwa, kwa sababu nyuki hutegemea chakula hasa kutokana na mimea, na mimea hutegemea yale majira ya hali ya hewa kukaa vizuri, mimea ipate mvua, ule wakati wa jua usizidi sana, ili iweze kukua vizuri na iweze kutoa maua ambayo yanakuwa yanatumika na nyuki hawa. Hivyo basi mabadiliko yanavyokuwa yanabadilika kwa kiasi fulani yanasababisha makundi pia kutokuwa vizuri na kupungua kidogo kwa upatikanaji wa asali. Na ndio maana tunawashauri sana wadau wetu waweze pia na wao kupanda miti zaidi, kupanda maua katika maeneo ambao wanafugia nyuki wao, ili nyuki waweze kuendelea kupata chakula na wao waendelee kujipatia kipato kupitia nyuki hao.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Nyuki wadogo ni aina ya nyuki wanaothaminiwa kutokana na asali yao kutumika kiasili kama tiba. Kwa hapa Tanzania, wapo watu ambao tayari wanaingiza kiasi kikubwa cha pesa kwa kufuga nyuki hao. Mfano ni Rafael Kaaya. Anapata takribani milioni 4 kila baada ya miezi mitatu anaporina asali kwenye mizinga 200 anayomiliki. Mhifadhi TFS kutoka wilaya ya Arumeru anatufahamisha zaidi kitaalam kuhusu nyuki wadogo na namna ya kuanzisha mradi wa ufugaji nyuki wadogo.
Nyuki wadogo ni aina ama kundi la nyuki ambao wanakuwa wadogo kwa umbo, wanakuwa hawana king'atio, kwa hiyo wanajulikana zaidi kama nyuki wasiouma. Nyuki hawa wanapatikana hasa kwenye mazingira ya Sahara. Na nchini kwetu nyuki hawa wanapatikana karibia maeneo yote, na hata kwenye maeneo yetu ya Arumeru nyuki wadogo wako wanapatikana kwa wingi. Kitaalam nyuki hawa wadogo wanafahamika kama Apis meliponini, na ni nyuki ambao wanaishi kwa makundi, wanaitwa social bees. Ni ambao wanakuwa wanaishi, wanakuwa na malkia, wanakuwa na nyuki wafanyakazi ambao ni majike, lakini pia kunakuwa na asilimia ndogo ama robo ya kundi ambao wanakuwa ni nyuki wa kiume ambao wanakuwa wanaitwa drones. Kwa Tanzania tuna aina tatu ya nyuki wadogo. Kuna Melipona foringae, kuna Hypotrigona pamoja na Plebeina hildebrandti. Ila kwa asilimia kubwa nyuki ambao tuko nao Tanzania ni Melipona foringae ambao ndo hawa ambao tuko nao wengi. Ili mtu aweze kufuga nyuki wadogo, kuna vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kuzingatia ili aweze kuwa na makundi yenye afya na atakayomsaidia yeye kupata asali. Mfano, kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuzingatia ni kuangalia mazingira. Mfano kama hapa tuko kwenye banda la mmoja kati ya wafugaji nyuki wazuri sana hapa kwetu Arumeru, ambaye anafuga nyuki wadogo. Kitu cha kwanza cha kuandaa ni banda Au eneo ambao atafugia nyuki wadogo, na inafaa zaidi liwe eneo ambalo lina kivuli. Lakini pia mtu huyo anatakiwa awe ameandaa mizinga. Tunashauri zaidi kutumia mizinga ya kisasa kwa sababu ina urahisi katika kumanage mizinga kuliko mizinga ya zamani. Kama ionekanavyo hapa, kuna mizinga ya kisasa na mizinga ya zamani. Yote inaweza kutumika, ila hii ya kisasa ndio ambayo inashauriwa zaidi. Tunashauri watu watumie mizinga ya kisasa zaidi kwa sababu ukiwa unatumia mzinga wa kisasa ni rahisi katika kuhudumia mzinga. Ukiwa unahitaji labda kulina asali yako, aina ya mzinga wa kisasa unakurahisisha wewe kuweza kufungua mzinga bila kugawa kundi na kuleta disturbance ya kutosha kwenye nyuki na kutokuwasababisha nyuki kukimbia. Lakini mzinga wa kienyeji au mizinga mingi ya zamani huwa kidogo kwa namna ambavyo inakuwa imekaa, inakuwa ni ngumu muda ule wa kufungua kukagua mzinga au muda wa kulina asali. Pale unapofungua huwa inapelekea kuharibu baadhi ya sehemu zingine za makundi kama sehemu ya watoto na kuchanganyika na sehemu ya asali, ambapo inaweza ikapelekea asali hiyo kuweza kufermenti mapema au nyuki kukimbia. Kitu kingine ni kwamba ukitumia mzinga wa kisasa ni rahisi zaidi kupata asali ambayo inakuwa ni nyingi zaidi, lakini pia asali ambayo ina ubora mzuri zaidi kwa sababu inakuwezesha wewe kuliharibu lile kundi. Kwa hiyo linapata nafasi ya kukua vizuri, na wewe unapokuja kulimanage unajua ukate wapi, uachie wapi. Kwa hiyo nyuki wanaweza kukua vizuri. Kundi la kwenye mzinga wa kisasa linakuwa imara, linakuwa vizuri ukilinganisha na mzinga wa asili. Ukitaka kuingia kwenye msitu wa hifadhi ili uweze labda kutafuta makundi na kujipatia, unakaribishwa kuja katika ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na kuomba kibali ama ruhusa ya kuingia ndani ya msitu wa hifadhi, na pia unaweza ukasindikizwa pamoja na mtaalam ili mkaweza mkasaidiana kupata makundi kwa ajili ya ufugaji wako wa nyuki wadogo. Kwa kuanzia unaweza kuanza na kundi moja hadi makundi matano ikitegemea na unataka kufuga kwa wingi gani. Lakini hata kundi moja linafaa kuanza nalo kwa sababu nyuki wadogo huwa wanakuwa, wanaongezeka, na baada ya muda kundi hilo linaweza kugawanywa na kuweza kuzalisha kundi lingine. Ukishapata kundi lako la nyuki wadogo, ukiwa unapeleka sehemu ambayo sasa ndio unataka sehemu ya kuhifadhia, unatakiwa kuhakikisha kwamba eneo hilo lina uwepo wa maji. Inatakiwa pia kuwepo na chakula kwa ajili ya nyuki ambao ni miti ambayo inatoa maua. Na uzuri miti yetu mingi ambayo inatuzunguka kama miembe, maua ya kawaida, miti kama milingoti, miti mingi ambayo inapatikana katika maeneo yetu ni ile miti ambayo inatoa maua. Kwa hiyo unatakiwa hakikisha eneo liwe na miti hiyo, liwe na maji, iwe na kivuli ili nyuki waweze kudumu na kuishi vizuri. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo katika ufugaji wake. Kwanza tukianza tu kuangalia nyuki wenyewe walivyo, ni nyuki wawili ambao hawafanani. Nyuki wakubwa wao ni wakubwa kwa shape ya mwili, wana king'atio ambacho wanatumia kama njia yao ya kujikinga na maadui ambao wanakuja kwao, lakini pia wao wana midomo ambayo inaweza kubeba nekta na miguu ambayo inaweza kubeba chavua kutoka kwenye maua kwa ajili ya kutengenezea asali. Tofauti na nyuki wadogo ambao wao ni wadogo zaidi kwa maumbo na wana midomo ambayo inaweza kufyonza, lakini pia wao hawana kile king'atio ambacho kinaweza kuwawezesha wao kung'ata mtu. Mfano hawa nyuki wadogo, kama hili kundi letu unapofungua, tofauti ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo katika makundi yao, mfano katika kundi kama hili, nyuki wadogo wao hutumia vyungu, hutengeneza vitu kama vyungu ambavyo huwa wanatumia mate yao pamoja na ile gundi yao ambao wao wanaitengeneza katika kutengeneza vyungu ambavyo wanaweka watoto wao, vingine wanaweka asali na vingine wanaweka chavua ambazo wanakuwa wamekusanya. Mfano kama kwenye nyuki wadogo kama kundi hili, wanakuwa na hivi vyungu vyao ambavyo kuna hivi baadhi ambavyo tumekwisha kuvitoa asali, vilikuwa na asali.
Na kuna kwa hapa hivi ambavyo ni matoto, sehemu ambayo malkia anakuwa anataga mayai yake, na hawa nyuki ambao ni wanafanya kazi wanakuwa wanapita kulisha watoto na kufanya usafi. Lakini pia kama hivi vyungu vingine ambavyo vinaonekana huku ni vyungu ambavyo vimewekwa hii chavua ambayo inatumika kama chakula kwa ajili ya kundi hili. Hii inayoonekana huku pembeni inaitwa gundi ya nyuki, ambayo nyuki huwa wanaitengeneza kwa ajili ya kuziba mipenyo ama maeneo yote yale ya wazi ili kuweza kuzuia maadui wasiweze kuingia ndani ya mzinga wao. Kwa nyuki wadogo, gundi ya nyuki inaweza kuwa kama zao jingine, inaweza kutumika kama zao jingine, japo kwa wadau wetu wengi bado hawajajikita sana kwenye gundi kwa sababu uzalishaji wa nyuki wadogo ukilinganisha na nyuki wakubwa ni tofauti kidogo. Nyuki wadogo wao uzalishaji wao huwa ni wadogo kwa sababu pia na wao ni wadogo, hata asali yao huwa haipatikani nyingi kama nyuki wakubwa, japo ukija kuangalia kwenye uthamani au ukija kuangalia kiasi cha fedha pale ambapo inauzwa asali hii na ile asali ya nyuki wakubwa, unakuta kunakuwa na uwiano kwamba huyu ana asali kidogo lakini ina thamani kubwa, kwa hiyo inapata hela kubwa kuliko ile ya nyuki wakubwa. Ili uweze kuwa na makundi mengi kwa nyuki wadogo, unatakiwa kuhakikisha kwamba eneo unalowafugia liwe favorable kwao, mazingira, chakula, hali ya hewa, kuwe na kivuli, lakini pia kundi lisiwe na kusumbuliwa kwa mara nyingi sana. Hakikisha wale maadui wa nyuki wadogo wasiwe wanakuja. Mfano kama hapa hawa nyuki wakubwa wanavyokuwa wanaonekana, tunatakiwa kuhakikisha kwamba kabla tujafunga huu mzinga wote tumewatoa nje, na kama kuna uwazi wowote uliopo, basi tunategemea nyuki ndani ya siku moja wanakuwa tayari wameshatengeneza gundi na kuziba. Kitaalam tunashauri mtu akishahamisha kundi lake kwenda kwenye mzinga, walau akae si chini ya miezi 3 mpaka 6 ndipo aweze kuvuna asali yake. Na pia kiashiria kizuri ambacho kinaweza kikamsaidia mfugaji kuweza kujua kama asali yake iko vizuri ni kuangalia rangi ya hivi vyungu ambavyo vinakuwa vimebeba asali. Jinsi asali ambavyo inakomaa, rangi ya vyungu hivi huwa inakolea zaidi. Lakini pia mfugaji anaweza akajaribu kutoboa chungu kimoja na kuangalia ile viscosity ama uzito wa asali. Akiona asali imepungua maji, si nyepesi sana, basi hicho ni kiashiria cha kwamba asali hiyo ni imeiva, iko tayari kwa ajili ya kulina. Lakini pia kingine ambacho huwa ni kiashiria kizuri ni kwamba unakuta vyungu kama hivi vinakuwa vimejaa, vimetuna, alafu unakuwa ukitoboa tu asali inakuwa inatoka kwa wingi. Hapo ndipo mtu anapokuwa anaelewa kwamba asali yangu iko tayari kwa ajili ya kuvuna. Kwa mtu yote ambaye atahitaji mawasiliano ama msaada kutoka kwetu, sisi kwa hapa Arumeru tunapatikana pale ofisi za Lake Duluti, pale ziwani kabisa. Akifika pale kuna ofisi yetu, lakini pia anaweza akatupata kwenye ofisi yetu ambayo inapatikana Leganga na nyingine inapatikana Ngaramtoni. Lakini pia huduma hizi za elimu bure na masuala mengine yote ya uhifadhi yanatolewa na taasisi yetu Tanzania Forest Service Agency nchi nzima. Kwa hiyo mtu yoyote wilayani kwake aliko anaweza akasogea tu kwenye ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika wilaya yake na akapata kusaidiwa na kuhudumiwa na kupewa elimu bure juu ya ufugaji nyuki wakubwa na wadogo.
Wananchi wanaoishi pembezoni mwa misitu ya asili mara nyingi wanategemea kupata mahitaji yao ya kila siku kwenye misitu, lakini inashauriwa kwamba wananchi hao wafanye shughuli mbadala kupata mahitaji yao ili kupunguza utegemezi wa misitu. Kwa mfano, hapa ni kwenye msitu wa asili wa Nkwanekole, wilaya ya Arumeru, kwenye kijiji cha Kilinga, ni mpakani kabisa mwa msitu, lakini mwananchi huyu Hana tamaa yote ya kuingia kupata mahitaji yake katika huu msitu, kwa sababu tayari mahitaji yake yote muhimu anayapata katika eneo lake. Anapata chakula, mifugo yake inapata chakula, anapata kipato cha ziada na shughuli ya mbadala ambayo ni ufugaji nyuki wadogo. Anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kupitia miradi hii ambayo ni rafiki kwa mazingira, ambayo amefundishwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kutoka hapa wilaya ya Arumeru, mimi ni Anna Peter, asante sana kwa kutazama.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.